Bifu lenu wewe na Konde Boy inatokana na yeye kutoka vibaya pale nini?
Yeah. No. Unajua mimi na Amo hata kabla hajatoka Wasafi tulikuwa waga tuongeagi sometime, tunagombana. Vitu vingi vilikuwa vinatokea. Unajua mnapokuwa watoto wa nyumba moja.
Yaani kama mtoto wa kwanza na wa pili.
Eh.
Kuna vitu vingi vilikuwa vinatokea vile. Unajua vile ndo mnakuwa na nini. Kuna muda unaweza kuona huyu kafanya hiki, yule kafanya hiki, unanielewa sijui.
Mm.
So kwenye kazi ndio.
Kwenye kazi au kwenye Okay.
Kwa kazi kunatokea vitu vingi sana ambavyo siwezi ku go deep sana kuviongelea. Ila point kubwa ambayo ilifika point ambayo mimi na yeye tulipishana. Nafikiri kwenye haya mambo haya ya muziki. By the time yeye anatoka alikuwa ananipigia mimi sana simu, tunaongea na nini na nini. Sasa baadaye sitaki kuongea sana vitu sasa nishaviongea sana.
Mm.
Tukajaga tukapishana. Sasa mimi kuna sehemu nilifanya interview, kuna kitu nilikuwa naongea akaona kama mimi namwataki yeye. Kwa akaniona kama mimi ni enemy pia. Umeelewa sijui. Wakati mimi nilikuwa kwenye side yake. Kwa hiyo tumeenda ile chuki inazidi kukua, unaelewa sijui.
Peter.
Yeah. Sasa ilipotokea mambo ya kesi kesi na nini, imagine mimi niko nyumbani naona mtu kapost picha yangu, afu unaandika, unakandamiza kwamba unashinikiza serikali waangalie na watu waone kwamba I did something wrong. Na bora ingekuwa ni kitu ambacho watu tu wakulaumu. Kuna mambo ya kesi pia. Tukiwa mimi niende jela more than 30 years, mimi na mtoto na familia.
Paula huyo.
No.
Sudi bana.
Sasa imagine you're my brother man. You can't do that.
Yeah.
Huwezi ukatoka unaamka asubuhi uende polisi uhangaike unafanyaje?
True.
Mm.
Vitu vyote mimi huko nyuma nilikuwa nachukulia normal. Hicho tu nikasema no. Sasa from that up hicho kitu kimetokea, from that time nikasema huyu bwana huyu
Naweka mguu chini sasa.
Mm.
Hanifikii mema.
sio mtu yeah, ni adui yangu.
Adui huyu.
So tukaenda tukaenda tukaenda, lakini mnakuwa unaelewa sijui.
Yeah.
Yeah. Akanicheki, bro, we don't have to fight, yo.
Kweli.
Yeah, tunakuwa sisi. Leo tupo, kesho hatupo.
Na umemsamehe?
Yeah.
Yaani
Wamemaliza.
Yeah.
mmemaliza kabisa?
Safi, safi,
Yeah.
Eh?
safi sana.
Harmonize mbona na comment kabisa kwamba yeye ni mtu
Mimi, yeah, unajua
Ah.
bora, eh.
ngoja nikwambie, sio tu Harmonize, lakini sisi wote kiujumla. Yaani ingekuwa ni mimi maamuzi yangu, waga sipendi kuona hata hizi quarrels zinatokea, labda Diamond aongei na Harmonize. Umeelewa? Kwa sababu hata mwenyewe Diamond siku amekaa anaelezea labda history yake, nilitoa msanii wa kwanza hivi, nikampeleka hivi, nika hivi. Kuna sehemu itakuwa ina scratch. Umeelewa sijui? Ukiangalia alikuwa ni mtu ambaye ni first born. Unaelewa sijui? Ukitaka kumuelezea unafika sehemu una scratch kwa sababu mlikuwa mna tofauti. Lakini pia kama Harmonize ambavyo tuliweza kuongea naye, mimi naamini anaweza kaongea pia na Diamond. Na haigombanishi eti kwamba si team Konde Boy wakagombane sijui na Wasafi, no, kwa sababu wote tunafanya muziki. Na mwanzo mlikuwa mnaongea, kesho na kesho kutwa natamani hata nione amefanya ngoma pamoja na maisha mengine yanaendelea. Sio hivyo tu, hata Kiba na watu wengine, kwa sababu ugomvi au matabaka yanaweza kaanza kwenu mkayamaliza vizuri.
Mm.
Shida ikaja kwenye generation, umeelewa sijui. Wewe una mtoto, yule ana mtoto, wanaweza wakashindwa hata mbele kusaidiana.
Naambukiza.
I'm not that old kuweza kuelezea watu au kuwa eti ni mtu wa UN napatanisha watu. Lakini naongelea tu kibinadamu.
Mm.
Sio vizuri kuweka chuki kwa muda mrefu. Ingawa sasa sisi binadamu kila mtu anakuwa ana mitazamo yake. Kuna mtu mwingine anaweza kuambia Kennedy, let's be okay, lakini anaweza akawa na plan nyingine.
Yani kweli.
Mimi siko huko. Niko kwenye kuongelea kuwa fair, umeelewa sijui, na kumaliza vitu, kwa sababu wanakwambia umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Yeah.
Kabisa, kabisa.
So it's better tukawa kitu kimoja, tukawa familia.
Mm.
Yeah.
So Konde Boy mwanangu, yani yeah, yeah.
Maisha yaendelee.
Ingawa sasa sio eti ule uwana mko kwenye gari wote mnaenda huko mnaenda kule. Kwa sababu ishafika time ambayo he's big, anafanya vitu vyake na team na watu wake.
Mmesquash mambo yaendelee.
I'm big, I'm doing my things, umeelewa?
Yeah.
Yeah.
Diamond he's big, unaelewa? So, you see, kila mtu anafanya mambo yake.
Kila mtu anafanya shughuli zake.
Yeah.
Why mgombane? Na kila mtu anapata hela.
Ni kweli.
Watoto anapata hela, Harmonize anapata hela, mimi napata hela, Simba anapata hela.
Yeah.
We don't have to fight.
Yeah.
Yes.
Mm.
Sema.
Na ngoma zake unasikiliza pia fresh tu ya.
Yeah?
Na ngoma zake pia unasikiliza tu fresh ya.
Maswali yake bwana, na ngoma zako nasikia sasa. Nazima vipi sasa nyimbo inalia, nawezaje kuzima?
Bwana we.
Yeah.
Safi.
Mshakutana?
Yes.
Okay.
Yeah.
Wapi hiyo mlienda wapi?
One time ilikuwa nafikiri Sheli kama sikosei. Usiku saa 9 kwa sababu mimi nalala late, yeah.
Oh. Eh bwana.
Yeah.
Jambo.